Oa mwanangu, inatakiwa tuende tukakabe pale au mwanangu vipi yani?
Tatu, endelea.
Au sio? Wanasema kukaba sio dhambi, tukakabe tu. Wewe unasemaje?
Uhakika kwa sababu sasa hivi hali yenyewe ni ngumu.
Bwana Dave, wewe unasemaje?
Mimi nawashauri, unajua wakikushika polisi utafungwa miaka mingi sana.
Alafu wewe jamaa anaenda kinyama balaa yani. Kwa nini tusimdhulumu tu zote zile? Sheria iko wapi wewe?
Ah, mwanangu wewe unazungumziaje mambo ya kufungwa wewe mwanangu?
Mambo ya sheria itakuwa yanatokana wapi na wewe?
Unaangalia kwanza umepata.
Wewe natakiwa muogope na sheria.
Eh?
Ah, sheria wapi na wewe?
Hapana, sheria gani mwanangu?
Sheria wapi?
Habarini watu wa Mungu.
Salama
Ah, nzuri.
Salama.
salama mtumishi.
Pamoja na yote nashukuruni sana kwa kuwa nimewaona mahali hapa mnaongea masuala yenu, lakini nimeona ni vema kabisa nikaja tuwale tena injili kidogo. Ni kwamba
Ah, injili gani wewe unataka kuleta?
pamoja na kwamba mmeniona kabisa maisha yangu nilivyokuwa naishi, lakini na nyinyi wenyewe mmetambua kabisa nilivyobadilika, mmeniona nyinyi wenyewe mashahidi,
Mbona tunakuona bado upo hivyo hivyo, umebadilika kivipi?
Wewe umebadilika nini yani?
Mbona sisi hatukuoni?
Wewe unabadilika nini? Kwanza unajua unatuzingua ujue.
mnajua kabisa nilivyobadilika kwa namna gani, kwamba mlijua nilivyokuwa naishi, mlijua kabisa, pamoja na kwamba na yote kabisa mlijua kabisa nilivyokuwa naishi, nilivyokuwa naenenda mliona, nilivyokuwa naimba mziki wa hip hop yote mliona, nilivyokuwa navaa yote mliona.
Sawa, hatukatai. Umeokoka kivipi?
Si wenyewe hatuwezi
Umeokoka kivipi?
Unajua huyu anaanza kutuletea mambo ya kisenge.
tukakusha nani wewe, wewe ni kibaka tu.
Yaani unajua anatuletea mambo ya
Umemwona?
Wewe ni kibaka tu.
kisenge sana huyu.
Neno la Mungu wapi?
Mnajua kabisa kuna
Tuelekee
Hebu tupe hiyo neno tuone kama Mungu kweli atatupa.
ipo siku ambayo kabisa mtaamini kabisa kwamba ni kweli wokovu ndio umemfanya hivi, una uwezo wa kumbadilisha mtu namna hii.
Wewe umekubadilisha nini kwa mfano?
Wokovu unaweza kumbadilisha.
Tupe mfano, umekubadilisha nini tuelewe. Kwa mfano hapo.
Hata nikisema
Eti bwana Dave.
Ndio hapo watuambie, maana bado ni kibaka huyu.
nielezee kwa namna nilivyobadilika, ni wenyewe mashahidi, mmeniona nilivyobadilika. Hakuna haja ya kuongea mengi wakati nyinyi wenyewe tayari mshaniona.
Umebadilika rangi, umebadilika nini? Maana unazungumzia tu mambo ya kubadilika, yani umebadilika nini yani?
Atupe mchato basi.
Hebu tupe maana ya kubadilika.
Ukimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ana uwezo wa kuingizia kitu fulani amani, akili ikatulia kwa namna vile ambavyo hauwezi kutegemea. Lakini pia pamoja na yote hayo, kuna maisha ambayo utakuwa unaishi kwa ubora tofauti na vile ulivyokuwa unaishi mwanzo. Ukimpokea Kristo, hapo ni baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yote hayo utaishi kwa namna ya ubora, utaishi kwa namna ambayo wewe mwenyewe haukutarajia kama utaishi maisha ya namna hiyo. Lakini pamoja na yote, Kristo akanibadili kabisa maisha yangu.
Kristo nani wewe? Kristo nani?
Nilikuwa siishi kwa namna hii, nilikuwa siishi akili ya kutulia namna hivi. Lakini pamoja na kuishi hivyo, lakini Kristo akanibadili. Ana uwezo wa kuwabadilisha, ana uwezo mkimpokea
Oa, naona kama anatuzingua. Wewe
Huyu
Kristo na
umemuelewa nini?
anatuchora tu huyu.
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
Mimi sijamuona, mbona yeye yuko tofauti? Yaani hana utofauti na sisi?
Anatuchora.
Hebu ngoja.
Kuna utofauti gani unaweza kuonekana mimi na wewe?
Tupe, yani wewe tupe mwanga ambao sisi tutafanya tubadilike.
Mbona na mimi nimevaa vizuri Kama kanisani mimi naonekana kama nimeokoka.
Ambao unasema kubadilika kweli kumfuata huyo Kristo wako unayemsema.
Mbona wewe umevaa tu kama mimi? Dave, mbona mimi nimevaa kama mimi na mimi nimevaa tu kama za
Kwa sababu
Kama
kanisani
anazungumzia mambo ya kubadilika.
ni hela hana. Wewe una hela?
Mambo kubadilika amebadilika.
Amekubadilisha, una hela?
Haya, una hela?
Una hela wewe?
Una hela?
Si tuna hela, si tuna hela,
Yote
Utaokoka je bila hela wewe?
si tuna hela. Wewe
Utaokoka.
Tuko na hela.
una hela. Wewe una hela.
naambia, mkimwamini tu Kristo anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
Amekubadilisha nini?
Yote hakuna ambalo anaweza kalishindwa, hakuna ambalo anaweza kalishindwa. Yote yanawezekana katika yeye atutie nguvu, katika yeye atuwezeshaye. Hakuna jambo hata moja ambalo ana uwezo wa kushindwa.
Haya.
Yote anaweza katika yeye atutie nguvu.
Na mimi nataka kubadilika.
Tukimwamini tu kuwa Bwana na
Na mimi nataka kubadilika, nabadilikaje sasa?
inawezekana ukimwamini Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ana uwezo wa kubadilisha kabisa ukimwamini.
Naanzaje? Ili nimwamini inatakiwa nifanyie nini?
Maamuzi yapo ni upande wako wewe. Ukiamua kwamba sasa hivi nipo tayari kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ana uwezo wa kufanya akili yako ikatulia, wa kufanya ukaishi kwa namna ya ubora.
Kwa nikiamua tu kusema leo nimpokee Mwenyezi Mungu, atanisaidia.
Ukiamua, ndio, ukiamua na uwezo.
Atanisaidia.
Ukiamua, maamuzi yapo upande mbili. Ukiamua kumpokea Kristo na kuishi katika yeye, ana uwezo wa kubadilisha.
Kwa nikimiliki gari fresh nikiwa kwa Mwenyezi Mungu nitamiliki gari. Maana mimi nina mpango wa kumiliki gari, namiliki gari.
Ukiongelea masuala ya mali hiyo
Yeah.
Mtumishi, naomba niongee kidogo.
ni kweli.
Mtumishi, naomba niongee kidogo.
Ngoja
Nimekaa kimya hapa na kusikiliza mtumishi.
kwanza niambie.
Ndio.
Animalizie, he. Nataka kuwa na gari. Ili nipate gari nataka nifanyeje?
Cha maana kwako sio magari ama nyumba ama fedha unazoziona kwa watu. Ni kweli kuna watu wana nyumba, wana mali pamoja na vyote, lakini akili zao hazijatulia, lakini maisha yao hayajatulia. Wanaishi kwa namna ambayo haina ubora ndani yao, wanaishi kwa namna ya mateso na unyonge sana.
Lakini ukimpokea Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamua kuishi kwa namna ya ubora, ukaamua kuishi kwa namna vile anavyotaka, utaona magari hayana thamani, utaona mali hazina thamani, utaona nyumba hazina thamani. Ukimpokea na kuishi katika yeye, utaviona vyote havina thamani. Utaona wewe una heri sana kuwa na Kristo Yesu uliye naye ndani, unayemuishi, kuliko wale wenye magari, kuliko wale wenye nyumba, kuliko wale wenye mali.
Ndio mtumishi, nimekuelewa. Na mimi nataka kubadilika, tafanyaje niwe kama wewe, ni mkubali Bwana Yesu Kristo?
Ukiamua kumpokea Bwana Yesu, ukiamua kumpokea na kuishi katika yeye, anakubadilisha.
Ndio.
Ni hakika. Nimehakiki, nimeona sasa ni hakika.
Hivi wazo zuri sana.
Mtumishi. Hilo wazo la nimelikubali sawa.
Ila ni kweli limeniingia katika kichwa changu.
Ila mimi nataka wanawake, ninyoke na wanawake.
Ila sasa
Sasa washangaa mimi nimeoa, sasa sijakataa.
Kwa Mungu kuna mwanamke, kuna wanawake.
Sawa, nimeokoka. Napita pale mwanamke amevaa kimini hivi. Nikitamani ni dhambi sio dhambi mtumishi?
Ukimwamini Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio kila kitu utaambiwa kwamba hiki ni dhambi ama hiki sio dhambi.
Ndio.
Ukimwamini Kristo na kuishi katika yeye, atakuwa akikufundisha kwamba hili ni kosa ama hili sio kosa. Ukimwamini Kristo na kuishi kwa njia zake tu.
Sawa mtumishi, nimekuelewa, mtumishi nimekuelewa.
hapo sasa, ngoja kwanza, amenileta katika pointi.
Nimemwona huyo mwanamke.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Amesema atakufundisha kujua kwamba hiki ni dhambi, hiki si dhambi. Anakufundishaje? Kwa mdomo, kwa njia ya sauti au katika neno?
Ukimwamini na kuishi katika yeye, ukimwamini tu na kuishi katika, kuamua kuishi katika yeye, ndani yako kuna uzuri na amani fulani inaingia ndani yako.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini kuna kila kitu utakachokuwa unakishika, kila maneno utakayokuwa ukitaka kuyaongea ndani yako, ndani ya moyo wako utakuwa unajisikia kwamba hili nililoongea ni kweli, pamoja na kwamba hili nimeongea hili ni kosa. Ndani ya moyo wako utakuwa ukijua.
Ila ni kweli nasikia katika Kristo, ukiwa katika Kristo ni kwamba unabadilishwa katika yale maovu yote ulionayo na kuweka katika njia iliyo sahihi. Hivi ni kweli si kweli?
Ila ni kweli hiyo
Ni kweli kabisa, ni kweli
Ni kweli
nimesikia kabisa.
kabisa,
kwamba mimi nikimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu nitakuwa kama wewe kabisa, maovu yote nitayaacha.
ni kweli, naam, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Ila ni kweli Mwitiko, ila ni kweli.
Sasa bwana, ngoja, mimi nimeshaelewa kitu. Sasa kuhusu ule mpango wa kukaba, mimi naona usitishwe mwanangu. Mimi niende kumpokea Bwana.
Hiyo tuachane nayo mwanangu.
Mimi niachane na
Mimi naona
Mambo ya kuiba kufanya nini kuzidi, tunakuwa
hayo mwanangu. Mimi najitenga sasa hivi.
kuna mzee
tunamshukuru
Sasa mtumishi,
akaokoka sawa.
Mungu, au sio?
mimi naomba leo hii nikiri aise. Wala sitaenda kuiba mimi.
Mtumishi, nimeshakuelewa ujumbe
Sitaenda kuiba kabisa.
Hiyo njema sana,
wako mzuri sana.
Sitaenda kuiba.
hiyo njema sana, hiyo njema sana, njema
Tunashukuru mtumishi.
Nashukuru sana
sana.
Tunashukuru sana.
mtumishi.
Ni maamuzi yenye heri sana.
Ni kweli kabisa. Tulikuwa katika giza.
Hautatamani kuwa na mali,
Mtumishi, ulichoongea umenena, hapo umenena mtumishi, umenena.
hautatamani kuwa na mali kabisa. Yaani
Asante kwa kutuleta katika nuru.
Hapo umenena mtumishi.
utaviona vyote havina maana.
Ni kweli kabisa.
Utaviona vyote havina maana.
Tunashukuru mtumishi, tunashukuru mtumishi.
Amen.
Asante sana. Mungu akubariki bwana.
Amen.